So they are waking up Jesus.
Wanamwamsha Yesu.
Look at what he says.
Angalia jinsi anavyosema.
He's talking about their faith.
Anaongelelea jinsi ya imani yao.
Because he has only spoken one word.
Kwa sababu aliongea tu neno moja.
And the storms were still.
Na mawimbi yalitulia.
So we have come to learn that storms are part of God's plan for our destiny.
Tunakuja kugundua kwamba mawimbi ni hali ya maisha katika maisha ya Kristo.
Because here they are going to the Gentiles.
Wanaenda hata kwa walevi.
Their purpose is to go to the Gentiles.
Wanaenda katika Gentiles.
Because when he crosses over, he finds the man with the demon possessed man.
Kwa sababu anapovuka ng'ambo ile anapata yule mwanadamu aliyepagawa mapepo.
So he's going for the sake of the salvation of the Gentiles.
Anaenda kwa ajili ya wokovu ya wale Gentiles.
The same way as Christians.
Hata hivyo sisi kama Wakristo
we are fighting for the salvation of the world.
Tunapigania wokovu wa neno.
So we are deep in the sea,
Tumeingia katika maji,
which is the ocean,
katika maji mengi,
which is the world today,
ambalo ni neno la leo.
But we as a church,
Lakini sisi kama kanisa,
being the boat,
tukiwa katika mashua,
we are here sinking
tuko hapa tunazama katika neno.
into the world, So the world is eating us.
Neno linatupiga,
Is fighting for our downfall.
Linatupiga ili tuanguke.
Is fighting that we may not make it.
Linatupiga ili tusiweze katika maisha yetu.
But we are told the destiny that God has prepared before us is on the promised land.
Lakini tunaambiwa kwamba hatima ambayo Mungu ametutengenezea ipo katika njia.
So we must cross over.
Lakini lazima tuweze kuvuka ng'ambo ile.
And here we are affected by the storm.
Lakini tuko hapa tumepigwa na mawimbi.
So what do we do?
Je, tutafanya nini?
Do we give up?
Tutakufa moyo?
Do we wake up Jesus
Tutaamsha Yesu
so that he may move with us to the promised land?
ili tukaweze kuendelea naye katika nchi ya ahadi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the process to our destiny is affected or is determined by the storm.
Kwa hivyo njia yetu ya wokovu inaletwa katika shida na mawimbi ambayo tunapitia.
It's a process
Ni njia tunapitia
that we have to go through storms.
ambayo tunafaa tupite katika mawimbi.
Crisis must come in our lives.
Mashida lazima yakuje katika maisha yetu.
Trouble must come.
Mawimbi lazima yakuje katika maisha yetu.
Things must turn worse in our lives.
Mambo lazima yawe mabaya katika maisha yetu.
We must come to a point that our business is facing crisis.
Biashara zetu nazo zitakuja zizame.
Our marriages are facing crisis.
Ndoa zetu zitashikwa na shida.
Our workplaces are facing crisis.
Mahali ambapo tunafanya kazi kutakuwa na shida.
But we must move on to our destiny.
Na lazima tusonge katika ahadi ambayo tumeahidiwa.
Because everyone goes through crisis.
Kwa sababu kila mmoja anapitia katika shida.
Even Jesus is going through the crisis.
Hata Yesu mwenyewe anapitia katika shida.
The rich, the poor are going through crisis.
Maskini na hata tajiri wanapitia katika hiyo shida pia.
The young, the old are going through crisis.
Vijana na hata wazee wanapitia katika mambo hayo hayo.
So crisis must come.
Shida lazima itakuja.
And when they come, they have a name.
Na hiyo dhoruba ikija ina jina lake.
It has a name always.
Iko na jina kila wakati.
When COVID came, it was called Corona period.
Wakati COVID ilikuja ilikuwa inaitwa coronavirus.
When the floods came, it was called El Nino.
Wakati mafuriko yalikuja ilikuwa inaitwa El Nino.
When everything comes, it has a name.
Wakati kila jambo linakuja lina jina lake.
The storms come to change and lead us to our destiny.
Dhoruba inakuja ili ikabadilisha maisha yetu.
So there's no escape route out of your destiny.
Kwa hivyo hakuna kuhepa katika maisha haya.
You must face the storms.
Lazima upite katika dhoruba.
So it's important for us as Christians to know our seasons for the storms.
Kwa hivyo ni lazima sisi kama Wakristo tujue majira yetu katika maisha.
Because that Is the level that will determine our move to our next level.
Kwa sababu hilo ndilo litaweza kutuhakikishia kwamba tutaweza kuvuka ng'ambo hile.
So don't doubt yourself.
Kwa hivyo wewe mwenyewe usife moyo.
Don't fight trying to fix the problem.
Usijaribu kupigana ili ukaweze kuvuka ng'ambo hile.
So Peter is trying to fight with the storms.
Petro anajaribu kupigana na ile dhoruba.
Just like some of us, when we face storms, we want to fix them on ourselves.
Kama jinsi sisi wenyewe tunapigana na dhoruba katika maisha yetu.
Especially as men, we try to fix things on our own strength.
Kwa sababu kama sisi wanaume tunajaribu kupigana na dhoruba zinazokuja katika maisha yetu.
Because always we call ourselves problem fixers.
Kwa sababu kila wakati sisi tunajiita watu wa kusuluhisha maisha.
In our marriages, we find we want to fix our problems on our own way.
Katika ndoa zetu tunataka kusuluhisha mambo ya katika ndoa.
In our workplaces, in our businesses, we want to fix them in our own way.
Katika kazi, katika biashara tunataka kusuluhisha kila kitu.
Not knowing that Jesus has his own way.
Bila kujua kwamba Yesu ako na njia zake.
So he has come to assure us today that he has a way for us.
Yesu amekuja kutuhakikishia kwamba ako na njia katika maisha yetu.
So don't blame yourself.
Kwa hivyo wewe usijilaumu.
Don't blame your neighbor. Don't blame your relatives.
Usilaumu jirani, usimlaumu hata mtu wa nyumbani.
Because you didn't cause the storms to happen.
Kwa sababu hukutengeneza hiyo dhoruba.
Your neighbor didn't cause them to happen.
Jirani yako hakutengeneza hiyo shida.
It's God's purpose that he may lead you to your destiny.
Ni Mungu alifanya hivyo ili akaweze kukuongoza hadi mpaka hatima yako.
So stop fighting, stop lamenting.
Kwa hivyo wacha kulia, wacha kupigana.
Stop seeking for people's opinion.
Wacha kutafuta masuluhisho kutoka katika watu wengine.
Because only Jesus has a solution for your storm.
Kwa sababu ni Mungu peke yake ambaye ana suluhisho katika maisha yako.
He is the solution to your storm.
Yeye ndiye suluhisho katika maisha yako.
Because he already determined a destiny for your life.
Kwa sababu ni yeye mwenyewe tu anajua hatima yako.
And for him to lead you, he already knows how he will overcome you out of your trouble, out of your storm.
Na ili yeye akaweze kukuongoza lazima ajue jinsi atakuongoza.
So he has a solution, and that's why he's asking Paul or Peter, why are they worried?
Ako na suluhisho katika maisha yetu, ndio maana anauliza Petro, kwa nini anahangaika?
Why are they doubting in their faith?
Kwa nini anahangaika kwa ajili ya imani yake?
Why are they trying to fix the problem on their own?
Kwa nini wanataka kusuluhisha shida kwa njia yao wenyewe?
Not knowing that his presence cannot allow storms to reign.
Bila kujua kwamba Yesu mwenyewe apo na hawezi kuacha shida ziwashinde.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the problem here is one.
Kwa hivyo shida hapa ni moja.
Peter forgot the power of Jesus.
Petro alisahau nguvu za Yesu.
He forgot that in the presence of Jesus, storms cannot reign.
Alisahau kwamba mahali ambapo Yesu yuko, dhoruba haziwezi kuwashinda.
Storms are a lie in his presence.
Dhoruba zimekwisha.
That's why he's worried when they are crying out,
Ndio maana analalamika na kulia.
talking about their faith.
Na kulia kwa kuongelelea kwa kuhusu imani yao.
So storms come to test our faith.
Mawimbi yanakuja kutupima.
They come to test our faith.
Yanakuja kupima imani yetu.
So in that storm, where is your faith?
Je, katika dhoruba hiyo imani yako iko wapi?
What are you saying about God?
Je, ni namna gani unavyoongelelea kuhusu Mungu?
So Peter is in charge of this boat,
Petro ndiye anayesimamia ili mashua, lakini ameogopa.
but he's afraid. That is the second problem that we find in this scripture.
Na hiyo ndiyo shida ya pili ambayo tunapata katika hili neno.
He's supposed to take lead
Anafaa aongoze
and the crossing over the sea.
ili wakaweze kuvuka ng'ambo ile
But he's afraid, he's worried.
Lakini ameogopa, amelalamika.
He has forgotten about Jesus.
Amesahau kuhusu Yesu.
He has forgotten about him taking lead to the promised land.
Amesahau kwamba Yesu ndiye anayefaa kuwaongoza katika ng'ambo ile ingine.
So as the leader of your family, as the leader of that business, as the leader in your workplace, what is your stand?
Je, katika hiyo biashara yako, katika hiyo kazi yako, ni kitu gani kinachokuongoza?
When you are in charge of your family,
Katika familia yako,
what leads you to the destiny?
ni kitu gani kinakuongoza mpaka katika hatima yako?
Is it your own mind? Is it your own thoughts?
Je, ni akili yako, ni fikira zako?
Are you afraid to take your family to the promised land?
Je, umeogopa kuwapeleka familia yako katika nchi ya ahadi?
Are you afraid to take that business to where you want it to?
Je, umeogopa kupeleka biashara yako mpaka nchi ya ahadi?
Because of the things that are happening, because of the storms that are happening.
Kwa sababu ya dharuba zilizokuja na mawimbi na mambo ambayo yanafanyika.
Are you afraid to take your leadership position in your workplace?
Je, umeogopa kupeana hata uongozi wako mpaka hata kwa ajili ya nchi ya ahadi?
That is the second problem we face.
Hiyo ndiyo shida ya pili ambayo tunapitia.
The third problem is Peter failed to believe in the power of God.
Shida ya tatu ni kwamba Petro alikosa kuamini nguvu za Yesu.
He failed to believe that he had what it takes to lead people to the promised land.
Hakuamini kwamba ako nacho kile kinafaa kuwaongoza mpaka ile ng'ambo ingine.
He failed to believe that he can cross over
Hakuamini kwamba anaweza kuvuka ng'ambo ile ingine
to the destiny that God has put before him.
mpaka ile nchi ya ahadi ambayo alikuwa amewaahidi.
The same way some of us do not believe that we can make it.
Hata vile vile sisi tunaamini kwamba hatuwezi katika maisha yetu.
Some of us, because we never went to school, we say we cannot make it.
Kwa sababu wengine wetu hawakuenda shule, tunajishuku kwamba hatuwezi kujiendeleza mbele.
Some of us believe that we don't own big businesses, we cannot make it.
Wengine tunaamini kwamba kwa sababu hatuna biashara kubwa hatuwezi songa mbele.
Because we never got born in big families, we cannot make it.
Kwa sababu hatukuzaliwa katika familia kubwa hatuwezi endelea katika maisha yetu.
Because we are not connected to big people, we cannot make it.
Kwa sababu sisi hatujui watu wakubwa hatuwezi endelea mbele katika maisha yetu.
Woe unto you.
Shida kwako.
Because Jesus is asking us, do we believe that we can cross over?
Kwa sababu Yesu anatuuliza, je, tunaweza kuamini kwamba tutavuka ng'ambo ile nyingine?
Because he has given us the power to reign in everything,
Kwa sababu Yesu leo ametupatia nguvu za kufanya kila jambo,
to overcome in every situation, in every circumstance.
hata kushinda katika kila jambo.
We have the power to dictate whatever it takes to the promised land.
Tuna nguvu hata za kushinda kile kinachoshinda katika maisha yetu.
So we need to believe in ourselves.
Kwa sababu hasa hivyo tunafaa tuamini, tujiamini katika maisha yetu.
Although we are starting small, we can make it and make it big.
Ingawa tunaanza chini, lakini tunaenda mbele.
So we need to be sober,
Kwa hivyo tunahitaji tukue sawa,
to be vigilant,
tukue watu wenye bidii
and know that Jesus is in our presence.
na tujue kwamba Yesu ako na sisi katika maisha yetu.
And with that, we shall be able to make it to the promised land.
Na tukishajua hivyo tutaweza kuenda mpaka nje ya ahadi.
David is encountering Goliath.
Daudi anakutana na Goliathi.
But lucky he knows that Goliath is taking him to the destiny that God has put before him.
Na kwa sababu anajua kwamba Goliathi hawezi kuwapeleka mpaka nje ya ahadi ambayo Mungu aliwapa,
So he knows it is his season to reign.
anajua kwamba ni majira yake ya kuongoza.
So he's not afraid facing Goliath.
Kwa hivyo Daudi haogopi kamwe kupatana na Goliathi.
That is the call of God upon our lives today.
Huo ndio wito ambao Mungu ametuita leo.
When storms come, it is sure that it is our season to our destiny.
Wakati mawimbi yanakuja, tunafaa tujue kwamba ni wakati wetu wa kuongoza.
When things are turning bad,
Wakati mambo yanaharibika,
It is our time for our healing, for our deliverance.
Ni wakati wetu wa kuongoza na wakati wa kushinda.
It is our time for redemption to the promise.
Ni wakati wa kukombolewa mpaka katika nchi yetu ya ahadi.
It is the time for a new season in our lives.
Ni wakati wa majira mpya katika maisha yetu.
It is the time for new beginnings.
Ni wakati wa mwanzo mpya katika maisha yetu.
When storms come on, when things are tough, when crisis, trouble comes,
Wakati mawimbi yanakuja, wakati mambo yameharibika, wakati dhoruba zimekuja katika maisha yetu,
it's a time for our season, it's a time
ni wakati wa majira yetu, ni wakati wetu,
to know that we are about to celebrate the goodness of God in our life.
ni wakati wetu wa kujua kwamba tunafaa tushangilie kwa sababu tunaendelea kushinda.
Hallelujah.
Haleluya.
I know I am somebody going to the promised land
Mimi najua ni mtu ambaye anaenda katika nchi ya ahadi
when storms come.
wakati mawimbi yanakuja.
That is when I know that I am able to make it.
Huo wakati ndio najua kwamba naweza.
That is when I know that I am moving to the dimensions of God in my life.
Hivyo ndio najua kwamba ninaenenda katika vipimo vya Mungu
When storms come on.
wakati mawimbi yanakuja.
Because when they don't come,
Wakati ambao mawimbi hayapo,
there's no promised land ahead of you.
hakuna nchi ya ahadi mbele yako.
So we have to pay the price.
Kwa hivyo lazima tubebe msalaba.
Peter is paying the price of crossing over to the other side
Petro anabeba msalaba wa kuvuka katika ng'ambo ile nyingine
through his boat.
kupitia katika mashua yake,
Because he didn't own the boat alone.
kwa sababu alifanya hata mambo mengine.
The boats were so many.
Mashua yalikuwa mengi.
We are told other small boats followed them.
Tunaambiwa kwamba kulikuwa na mashua mengine kando yake.
So because Jesus chose this boat of Peter,
Na hivyo kwa sababu Yesu alitumia mashua ya Petro,
he had to pay the price.
lazima angebeba msalaba katika mashua yake.
The same way Jesus chose you
Jinsi Yesu mwenyewe alikuchagua
out of the world.
kutokana na neno lake,
So you must pay the price.
lazima ubebe msalaba
By facing through storms, passing through trouble,
kwa kupitia katika mawimbi, kupita katika shida,
for the sake of your salvation.
kwa ajili ya wokovu wako.
Hallelujah.
Amen.
So storms made them reassess,
Kwa hivyo mawimbi yanawafanya wajiangalie tena,
to assess who Jesus is.
waangalie jinsi Yesu alivyo.
Who is Jesus?
Je, Yesu ni nani?
Because at the end of this scripture, they're asking themselves, who is this man
Baada ya mambo haya yote wanajiuliza, je, ni binadamu yupi huyu
who is able to speak to the storms and they remain calm?
ambaye anaongelesha mawimbi na yanatulia?
So they were with him and they never knew his power. They never knew his capability.
Walikuwa na yeye lakini hawakujua nguvu zake, hawakujua uwezo wake.
So we are walking with Jesus.
Tunatembea na Yesu,
We call ourselves Christians,
tunajiita Wakristo,
calling on Jesus every day,
tukimwita Yesu kila siku,
calling on God every day.
tukimwita Mungu kila siku,
But we doubt his power.
lakini tunashuku nguvu zake,
We doubt his presence.
tunashuku uwezo wake,
We doubt his capabilities.
tunashuku hata uwepo wake kila siku.
So storms have come that we may assess ourselves,
Mawimbi yamekuja ili yakaweze kutufanya tujipime sisi wenyewe,
to reevaluate who Jesus is in our life,
tujipime, tujue Yesu ako namna gani katika maisha yetu.
that we are able to learn God in our storms.
Tunafaa tujue kwamba Mungu katika dhoruba zetu.
We need to learn obedience in these storms.
Lazima tujue kutii katika haya mawimbi.
We need to learn self-control, patience in these storms.
Lazima tujue kiasi katika maisha yetu.
We need to learn our commitment in these storms.
Lazima tujue kujipeana kwetu katika haya mawimbi.
We need to learn our future in these storms
Lazima tujue hata kesho yetu katika mawimbi haya,
and our kindness, our love to God
hata na unyenyekevu wetu katika Mungu
by how we approach these storms.
Na jinsi ambavyo tunapitia katika haya mawimbi.
Hallelujah.
Amina.
So, calmness in our storms
Utulivu katika maisha yetu
means that we continue doing what we were doing before the storms come.
inamaanisha kwamba tunafaa tuendelee kufanya jinsi tulifanya hata kabla mawimbi yakuje.
Jesus is expecting Paul and Peter to continue doing what they were doing, sailing through the port to the promised land.
Yesu anatarajia kwamba Yakobo na Peter wataendelea kufanya jinsi walivyofanya hata kabla mawimbi yakuje.
Leading the boat to the other side of the land.
Kuacha mashua katika upande ule mwingine.
Because they have a mission of taking the gospel to the Gentiles, to the world.
Kwa sababu wako na huduma ya kupeleka injili ya Yesu katika ile upande mwingine.
Just as we are called as Christians today.
Kama jinsi Wakristo tunavyoitwa leo.
We are called to reach out to the world.
Tunaitwa ili tukaweze kuhudumu katika nchi yote.
But here in the world is swallowing our lives.
Lakini tuko hapa, dunia inatumeza.
The sea wants to swallow our lives.
Maji yanataka kutumeza.
The oceans wants to swallow us.
Maji yanataka kutumeza.
The storms, the issues of life want to swallow us.
Mawimbi, mambo ya dunia yanataka kutumeza.
Things of lack wants to eat us.
Mambo mengi ya dunia yanataka kutupiga.
The people in the world wants to finish us.
Watu katika dunia wanataka kutumaliza.
They want us to backslide and bring us down.
Wanataka turudi nyuma ili tukaweze kufanya tuliofanya.
They want us to live according to their lifestyle.
Dunia inatuvuta nyuma tuendelee kufanya jinsi ilivyo.
They want us to submit to their lives.
Watu wanataka tuwainamie kwa ajili ya mambo ambayo yanawafanya.
So we are here confused and we are afraid.
Tuko hapa tumechanganyikiwa na tumeogopa.
We don't know if we can proceed on with our salvation.
Hatujui kwamba kama tutaendelea ama tutaendelea katika wokovu wetu.
We don't know if we continue holding on to this Jesus, what will happen.
Hatujui kama tutaendelea kushikilia huyu Yesu.
Our families have declared to disown us just because of our stand.
Familia zetu zimesema kwamba hazitakuwa na sisi kwa sababu ya ule msimamo tumekuwa nao.
People workplaces have declared to finish us if we don't come out of our stand.
Watu ambao tulioshinda na wao walitutoroka kwa sababu tulishika msimamo wetu.
Our competitors in business wants to finish us
Washindani wetu katika biashara hata wanatupiga
if we don't follow their way.
kama hatutafuata njia zao.
So we are there stranded, we are there confused.
Tuko hapo tumechanganyikiwa.
We are afraid, we are worried.
Tumeogopa, tunalalamika.
But what is Jesus telling us?
Yesu anatuambia nini?
We don't need to forget about his presence.
Hatuhitaji kusahau kuhusu uwepo wake katika maisha yetu.
We don't need to forget about his power.
Tusisahau nguvu zake katika maisha yetu.
We don't fail in our belief.
Tusisahau katika imani yetu.
We need to know that Jesus remains to be God.
Tunafaa tujue kwamba Yesu anakaa na anastahili kuwa Mungu pekee.
And he can empower us overcome in every storm.
Na ako na nguvu hata ya kutuliza mawimbi yote.
That's why he's only able to say one word.
Kwa sababu ndiyo maana anasema tu neno moja
And the storms remain calm.
na mawimbi yanatulia.
So the bigger the storm, the greater the destiny that is ahead of us.
Kwa hivyo jinsi dhoruba ni kubwa, hivyo hivyo ndivyo ukuu wa mahali ambako tunaenda upo.
The bigger the storm, the greater the assignment that is ahead of us.
Jinsi dhoruba ipo kubwa, ndivyo kazi nayo ni kubwa mbele yetu.
So our prayer, our cry should be how big it is.
Kwa hivyo wakati kama huu maombi yetu ni kujua, je, kazi yetu inatoshana namna gani?
Because small storms come with small destinies.
Kwa sababu mawimbi madogo yanakuja na ahadi kidogo.
So how I wish that they may come bigger for the great destiny that God has put before us.
Kwa hivyo tutarajie yawe makubwa ili kazi ambayo inatungoja na ahadi ambazo zinatungoja ziwe kubwa pia.
So the only problem is, whose voice do you listen to when you are facing the storm?
Kwa hivyo sasa wakati kama huu shida ni unamsikiza nani katika maisha yako?
Whose voice?
Unasikiza sauti ya nani?
Are you listening to those that are referring you to witchcraft
Je, unawasikiza wale ambao wanasema kwamba kuna uchawi
or trying other options,
ama kutumia njia zingine,
shortcuts,
njia mbadala
and run away from the presence of God?
na kukimbia kutoka katika uwepo wa Mungu?
Jesus is telling us today
Yesu anatuambia leo
that he is there with us.
kwamba hapo katika maisha yetu
He's able to speak
anaweza kuongea
and declare calmness in our lives.
na kutangaza utulivu katika maisha yetu.
He's able to declare victory
Anaweza kutangaza ushindi
and lead us to the destiny that he has put before us.
na kutuongoza mpaka katika hatima ambayo anatarajia tufike huko.
Hallelujah.
Amen.
John 14, verses 12
Yohana 14 mstari wa 12
says,
inasema,
"Most assuredly, I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will do also. And the works that I do, he will do also. And greater works than these he will do, because I go to my Father." 14:12.
na neno la Mungu linasema hivi: amin, amin, mwambieni na waambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
So because he went to the Father,
Na kwa hivyo, kwa sababu alienda kwa Baba,
he's saying that whatever he did, we can be able to do.
anasema kwamba kile ambacho alifanya hata sisi wenyewe tunaweza kukifanya.
And we can go beyond what he did.
Hata tunaweza kuenda zaidi ya jinsi alifanya.
So when he overcame the storms, we are able to overcome more.
Jinsi aliweza kushinda mawimbi, hata sisi tunaweza kushinda zaidi.
So there's no need to be afraid.
Na kwa hivyo hakuna maana ya kuogopa.
There's no need to be worried of what is coming over your life.
Hakuna maana ya kulalamika katika maisha yetu.
There's no need to turn back and go where you came from.
Hakuna haja ya kurudi nyuma mahali tulitoka.
We need to sail through to the destiny that he has put ahead of us.
Tunahitaji tuvuke mpaka ng'ambo ambayo Mungu ametuahidi.
For the sake of the salvation of the Gentiles that he has put called us.
Kwa sababu ya wokovu wa Gentiles ambao ametuahidi.
He has called us to reach unto the nations, to reach unto the world.
Ametuita ili tukahubiri katika madunia.
So because he reached out to us, we are able to reach unto the world.
Na kwa sababu alitufikia sisi, tunafaa tuifikie nchi zingine.
Because he reached us, we are able to reach unto those that have not reached unto him.
Kwa hivyo hata kwa sababu alitufikia, tunafaa tufikie nchi zingine ambazo hazikufikiwa.
So we have to believe
Kwa hivyo tunafaa tuamini
and overcome the power.
na tushinde ile nguvu,
Because the power is with us.
kwa sababu nguvu zipo pamoja na sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 22, verses 26.
Mathayo 22 mstari wa 26.
We go to 29, says, Jesus answered and said to them, "You are mistaken, not knowing the scriptures, nor the power of God.
Tunaenda katika Mathayo 22 mstari wa 29 ambao unasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapoteza kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
So we know, if we know the scriptures and know his power, we are able to overcome.
Kwa sababu tunajua kama tunajua neno na tunajua nguvu zake tunaweza kushinda.
So the secrets are in the word.
Kwa hivyo siri ni katika neno.
The secrets are in the scriptures.
Na hiyo siri iko katika neno.
The power of God shall manifest in our life.
Na nguvu za Mungu zitaweza kumiliki katika maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
Isaiah 41:10.
Isaiah 41 mstari wa 10.
It says, "Fear not, for I am with you.
Nasema,
Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous hand, right hand."
Neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Hallelujah.
Amen.
So when we lose strength, He's able to strengthen us.
Kwa hivyo wakati ambao tunapoteza nguvu, anaweza kutupa nguvu tena.
His righteous hand shall be able to hold us.
Mkono wake wa kuume utaweza kutushika.
So He'll never let us fall.
Hataweza kutuacha ili tuanguke.
In those storms, He cannot leave us.
Katika haya mawimbi hawezi kutuacha kamwe.
In those troubles, He cannot leave us.
Katika hiyo shida hawezi kutuacha kamwe.
In that lack, He cannot leave us to be finished by the enemy.
Katika hii nchi hawezi kutuacha ili tukaangamizwe na adui.
He will hold us and lift us
Atatushika na atuinue
for the sake of His salvation in our life.
kwa sababu ya wokovu wake katika maisha yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we don't need to be afraid.
Kwa hivyo hatuhitaji kuogopa kamwe.
We not to be worried of anything.
Hatuhitaji kulalamika kwa chochote kile.
Nothing will eat us up.
Hakuna kitu ambacho kitatushinda.
The storms will not finish us.
Mawimbi hayatatumaliza.
It's only a temptation to test our trust, our belief,
Hili ni jaribu tu la kuangalia kama tunaweza
and our knowledge in the scriptures of God.
na ujuzi wetu katika neno la Mungu.
1 Corinthians 10:13.
Wakorintho wa kwanza kifungu cha 10 mstari wa 13.
It says, "No temptation has overtaken you except such as is common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. But with the temptation will also make the way of escape, that you may be able to bear it."
Wakorintho wa kwanza kifungu cha 10 mstari wa 13 unasema, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo la kawaida la wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Hallelujah.
Amina.
So he'll make a way out of that.
Kwa hivyo Yesu anatengeneza njia kutokana na jambo hilo.
So no temptation will be beyond our capability.
Hakuna jaribu ambalo litapita uwezo wetu wa kustahimili.
He will make a way.
Tutapata njia ya kupitia.
He will always make us possible to overcome.
Atatengeneza njia katika maisha yetu.
In that temptation, in that storm, He will create a way.
Katika hilo jaribu, katika haya mawimbi atatengeneza njia.
He will give us a solution
Atatupa suluhisho
out of that storm.
kutokana na hilo dhoruba.
That is the assurance that we have.
Hiyo ndio hakikisho ambalo tunalo katika maisha.
That's why we need to hold on to Him.
Ndio maana tunahitaji tumshikilie yeye.
As we walk on this journey of salvation,
Tunapotembea katika maisha ya wokovu,
know that no temptation will come beyond your capability,
tunafaa tujue kwamba hakuna jaribu ambalo hatutaweza kustahimili.
because He will create a way
Kwa Kwa sababu atatengeneza njia.
He has already assured us through his scriptures.
Ametuhakikishia kupitia kwa neno lake.
Through his promises, he has already assured us
Ametuahidi katika neno lake
that he will make a way.
kwa sababu atatengeneza njia.
So today he's making a way.
Kwa hivyo leo anatengeneza njia.
That cry,
Hicho kilio,
that trouble that is eating you up,
hiyo shida ambayo inakupiga,
that family trouble,
hiyo shida ya familia,
that cry that you're going through every day,
hicho kilio ambacho unapitia kila siku,
he's making a way.
anatengeneza njia.
Hallelujah.
Amen.
Father, as the singers come over, I want us to all of us stand up.
Ningependa tusimame sisi wote tunapopokea waimbaji hapa mbele.
God is making a way out of every storm.
Yesu anatengeneza njia katika mawimbi ambayo tunapitia.
As a church, as a people, as a children of God,
Kama kanisa, kama watu wa Mungu,
as families,
kama familia,
as men and women, as children, as youth,
kama watoto, kama wazee,
we are going through so many things in our lives.
kuna mambo mengi ambayo tunapitia.
We are going through storms,
Tunapitia katika dhoruba,
through crisis.
katika shida kubwa.
But Jesus is saying, why are we worried?
Yesu anauliza, kwa nini tunalalamika?
Where is our faith?
Imani yetu iko wapi?
Why are we lamenting? Why are we crying?
Kwa nini tunalia?
Why He is in our presence.
Kwa sababu ako katika maisha yetu.
Father, Holy Spirit, create a way in our lives. As your people, Lord, create a way. Create a way.